Tuko hapa kwa ajili ya kuwalipa wananchi kwenye mradi wa Tabora Katavi. Kabla mradi kuanza, tunakuwa tunatoa elimu, mradi unakuja kwa ajili gani, watapata faida gani, ili ile elimu iweze kuwasaidia fidia ambayo tunakuwa tunaitoa.
Jumla ya kiasi cha pesa ambacho kimetolewa na serikali kwa upande wa laini ya kutoka Tabora mpaka Katavi milioni 185, ambapo kwa upande wa Mpanda ni jumla ya shilingi milioni 690 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kulipa wananchi walioathiriwa na mradi huu, na mpaka sasa jumla ya shilingi milioni 606 zimelipwa na wananchi 278 tayari wameshapata pesa zao.
Laini hii ina urefu wa kilomita 383 kutokea Tabora hadi hapa Mpanda, na tulifanikiwa kufanya uthamini kutokea Tabora hadi Sikonge, Sikonge kuja Mpanda mjini, ambapo kwa sasa tumefanikiwa kulipa fidia kwa kipande kinachoanzia kutoka Koga River wilaya ya Sikonge hadi hapa manispaa. Kwa upande wa mkoa wa Katavi tumefanikiwa kulipa wananchi wote.
Naishukuru TANESCO kwa kutulipa kwa ajili ya kupisha mradi wa umeme, na ninaomba waendelee kutoa pesa kulingana na nyumba tulizokuwa nazo. Kwa hiyo nashukuru Mama Samia pamoja na uongozi wote.
Kubwa zaidi kwa kuona kwamba wale walioguswa ya huu mradi wa umeme wasitolewe bure, bali wapewe hata kifutia machozi kwa habari ya kupewa fidia. Tunashukuru kwamba baada ya mchakato mzima kufanyika imetolewa fidia.
Wananchi hapa wamekuwa wakarimu, wamekuwa wapole na wamekuwa wavumilivu. Umeme ukapita, wamekubali na pia wamepewa stahiki zao. TANESCO pia wamefanya kazi kubwa sana kwa kweli, wamejitahidi. Lakini vile vile pia kwenye kijiji chetu hapa cha kampuni umeme upo, TANESCO wamejitahidi, wameufikisha na unazidi kusambaa kwa wananchi wa kila kaya.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.